Jifunzeni Morogoro amefanya nini pale. Nendeni Iringa, nendeni Mbeya, kazi nzuri zinafanyika. Lakini Tanga kuna shida. Na hatuwezi kuacha Tanga iende hivi hivi tu. Tumepewa dhamana, lazima tusimamie. Tutafanya mabadiliko kwenye mamlaka hii. Sio hii tu, lakini tumeanza kufanya mabadiliko hasa kwenye maofisa manunuzi. Sababu masio wako pale, lakini huku kwenye maofisa ya manunuzi watu accountant wana shida. Tumeanza kufanya mabadiliko ya maofisa ya manunuzi Arusha, Manyara na Moshi. Na hapa tutafanya mabadiliko hapa Morogoro, Shinyanga na Mtwara, Shinyanga, Tabora na Mwanza na Kahama. Tutafanya. Sababu tukiwacha mtu amekaa hapa amezoea, ana mtandao wake, hii biashara hatuwezi kufanya hivyo. Kwa vile sitaki kukuficha, utegemee hilo bwana, kwamba mimi wewe nakuondoa, nitaleta mtu mwingine hapa, afisa manunuzi. Na accountant kama hutofanya vizuri naye nitakuondoa mpaka tuhakikishe mamlaka za yuko wapi accountant naye nimuone. Hayupo leo. Wewe ndio madam. Jitayarishe bwana. Kama hukufanya vizuri labda ukaroge niondoke kwenye wizara hii. Lakini huyo manunuzi nilishafanya maamuzi namuondoa. Ataleta mtu mwingine. Tunaamini tukileta mtu mwingine atafanya kazi nzuri. Kwa nini nimekuondoa? Simple, umenicheleweshea miradi. Na kuna mambo mengi unayafanya. Sitaki kusema hapa, lakini kwa ufupi sikuwa happy na kazi unayoifanya. Na mimi kawaida huwa sifichi. Nimekuja kupa very clear message watu wajue kwa nini nimekuondoa. Kwa sababu kazi kufanya. Huwezi kuleta pesa mimi hapa mwezi wa 11 mpaka leo mradi mabomba hajanunuliwa. Wakati kwengine ukipeleka pesa leo wanahesabu mwezi mmoja tu, moja na nusu, mabomba yanakuja hapa miezi karibuni mitatu, haiwezekani. Kwa vile nawaomba sana wengine, Chief Accountant, sio na wewe, nasikia na wewe jitahidi. Bado sina ugomvi na wewe, lakini naomba simamieni na wengine simamieni hili jambo. Lakini afisa manunuzi wewe lazima nitakuondoa. Hili ndio message niliyoleta na nimekuja makusudi na sifichi. Na usipoteze wakati wako kuanza kupiga kulobi kwa watu nini bure. Mimi ndio nimepewa dhamana ya maji. Ukaenda kumpiga mtu sijui rafiki yako bwaze, hapana. Mimi ndio nimepewa instrument ya Wizara ya Maji na nasimamia Wizara ya Maji. Kwa vile usihangaike sijui kumtafuta katibu mkuu, kumtafuta nani, unapoteza wakati. Umesikia, mwenye instrument ya Wizara ya Maji ni mmoja tu. Mpaka sasa hivi ni Mbarawa, hakuna mwingine. Mheshimiwa Rais ameniamini na amenipa dhamana niweze kuwatatulia Watanzania maji. Kwa vile yote nitakayemuona anatuchelewesha, anatupotezea maji, anatupotezea muda wa kufanya kazi tunazotaka, hatutaweza kumvumilia. Mimi sio wasitanii. Watu wako wanatuchezea, sio wewe tu, mamlaka za maji nyingi zina hiyo shida. Tunapeleka hela, wanachukua muda mrefu manunuzi. Na wanafanya hivyo wengine kufrustrate system ile tunayoifanya, kwa sababu wengine walikuwa ni watu ambao wana interest. Akaenda kwa mkandarasi anachukua percentage. Hili jambo tumesema tutumie force accounts, wanatumia utaratibu hawa kutufrustrate. Na sio hapa tu, kuna mamlaka nyingi. Sasa tumeamua utaratibu wa force account unaendelea. Ile kazi ambayo sisi wenyewe tuna uwezo nao tutaifanya. Kama ni shida ya mainjinia, kuna vijana wengi graduate wamemaliza chuo. Ukimpa 500,000 kwa mwezi hatafanya kazi tu. Civil engineers wengi hawana kazi. Mkiwapa hela na ile hela mnaweza mkatumia kwa supervision, mkalipa wale vijana 500,000, 600,000, watasaidia kufanya kazi. Wakati huo wanasaidia, wakati huo naye mwenyewe anapata experience. Wako wengi lakini hamfanyi hivyo. Mnang'ang'ana nyinyi tu, hamtaweza kufanya miradi yote nyinyi.
Kubaliana kwamba tumekubaliana kwamba waweze kupata amount fulani kwa ajili ya advance payment na tumeshafikia makubaliano.
Kwa nini siku zote ilikuwa hamjafanya? Kwa sababu mimi nimeleta milioni 700. Kama nyinyi mngalifanya procedure mkahitaji hela, mimi ningaleta. Lakini siwezi kuleta hela wakati ile ninayoleta haijatumika. Kwa nini? Ulianza lini utaratibu wa manunuzi wewe?
Hiyo tulianza mwezi wa Januari,
Kwa nini Disemba hamkufanya? Kwa nini Novemba hamkufanya?
kulikuwa bado kunafanyika taratibu za mwanzo za ku establish material
Umeanza Januari, February, March, miezi mitatu.
March. Mkataba tulisaini tarehe 13 Machi na tumeshakubaliana tayari kuhusiana na masuala ya kuleta
Wewe unavyoona ni sahihi uliofanya muda wote kuwachelewesha Watanzania kupata maji? Ni sahihi time hiyo uliotumia? Wenzenu sasa hivi pengine maji yanatoka, unajua hivyo. Mimi nimekuja specific kwa miradi hiyo. Nilitaka kuja Disemba nikaambiwa hamjaanza, nikaja kuja tena nikaambiwa hakuna kisima, nikasema lazima nije. Kama